Mwana tu mtu mwendawazimu tu, hawezi kuwa mchungaji. Hao wanaharibu tu kanisa na wanamchezea Mungu. Huyo sio mchungaji, huyo mwendawazimu. Mchungaji kwanza na mambo ya mpira anahusika vipi mchungaji na utabiri? Mchungaji kweli anamtii Yesu Kristo anaweza kuhusika na mambo ya kipumbavu ambayo yani uanze kutabiri upumbavu ambao kuhusu mwanzo wala mwisho. Huu mpira tu achie wenyewe. Kwa hiyo huyu ni mpumbavu na alichokitabiri ni upumbavu. Kwa ametaka kutukanwa, lazima tumtukane, mpumbavu tu kama wapumbavu wengine wote wanaotabiri mambo ya ovu. Ajitabiri atakufa lini? Kama yeye mtabiri kwa watuambie atakufa lini?
Mchungaji Shimo, yule sema Shimo ni Shimo. Mchungaji Mashimo bwana, mimi ni kijana mdogo sana kwa mchungaji Mashimo. Baada ya press conference nikaifuatilia ile press conference yake, na Mwenyezi Mungu yule bwana amempa kipaji. Unajua kile ni kipaji kuzungumza kwa kubwata. Kile ni kipaji. Ndio maana bwana akizungumza mishipa ya shingo inamtoka yote. Nikafuatilia ile press yote, huyu hoja yake ya msingi ni nini? Nikagundua kumbe hapa issue ni maokoto.
Yes, hii ni JAhctive TV, bado unaendelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Niseme tu asante kwa mtazamaji ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi comment ya kwako kuwa miongoni mwa wale ambao ni watazamaji katika channel hii na unashiriki na comment yako na maoni yako, tunaendelea kuyatazama katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzidondosha hapa kupitia JAhctive TV. Cha kufanya kama ndo kwanza kabisa unatembea katika channel hii, usisite kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uendelee kupata taarifa zetu hizi za kimichezo na burudani kupitia JAhctive TV. Lakini usisahau kugusa alama ya kengele, pia share channel hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kunufaika na kile ambacho tunakiacha hapa kupitia JAhctive TV. Bana, jana kama tulivyoona mchungaji Daudi Mashimo alivyoweza kuzungumza sakata lake sambamba na Young Africans, hapa akizungumza na viongozi wa Young Africans Ali Kamwe sambamba na Haji Manara aliweza kufoka kweli kweli kuhusiana na kile ambacho anadai ni klipu ambayo ilisambazwa kwenye mtandao wa kijamii kimhusisha yeye akitoa utabiri wa matokeo kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United, akisema ni matokeo ambayo aliyatangaza katika mchezo ambao Young Africans walikuwa wakicheza katika msimu 2021 2022. Sasa mchungaji Mashimo amezungumza mengi hiyo jana kweli kweli, na tumeweza kusikia yale yote ambayo ameweza kuyazungumza, akiwataka pia Ali Kamwe na Haji Manara kufika kwake na kutoa sadaka ili aweze kufuta laana ambayo atawalaani waweze kufungwa katika mchezo huu wa Jumapili mabao si chini ya 5, akisema watapigwa kama wamesimama. Sasa hii leo Young Africans walikuwa na mkutano na waandishi wa habari, japo halikuwa lengo la kuzungumzia sakata hili la mchungaji Mashimo, lakini tumeweza kuwasikia viongozi hao wakizungumza wote, Ali Kamwe akizungumza kwa upande wake, lakini Haji Manara naye pia akizungumza kwa wakati wake. Waswahili husema kama mbwai na iwe mbwai, na imekuwa mbwai kweli. Tutakuja kushuhudia hapa kile ambacho amekizungumza Ali Kamwe, lakini majibu ya Haji Manara mara baada ya kuulizwa anamtambua mtu huyu, kasema ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine, huku Ali Kamwe kikiri kwamba hakuna mchungaji yeyote ambaye anaweza kufanya kitu kama kile cha ushabiki na hakuna mchungaji ambaye anabashiri ama anafanya betting. Ndicho ambacho anakiona kwamba Mashimo anakifanya kitu hiko, huku akisema kwamba anamtambua kama mchungaji Shimo na si Mashimo. Utasikia mengi hapa ambayo amezungumza, lakini mara baada ya hapo na pia utakuwa na comment yako na sakata hili unalitazama katika picha gani. Pia usisite kutuandikia maoni yako mara baada ya kutazama na kusikiliza hiki ambacho wamekizungumza viongozi wa Young Africans sambamba kwa pamoja. Basi Ali Kamwe akizungumza, lakini Haji Manara naye pia akizungumza hapa mengi kweli kweli, lakini kubwa ni kujibu hizi shutuma ambazo Mashimo jana alifunguka kwa takribani nusu saa nzima ama lisaa zima akiiongelea Young Africans katika suala hili. Lakini mapema tu Haji Manara aliposti pia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiandika, nowadays sijui hawa wachungaji feki wametokea wapi. Huko nyuma bata kama hizi tulikuwa tuzioni nchi hii. Kuna vacuum kubwa ya professionalism Tanzania. Achana na wachungaji feki siku hizi, hadi wachambuzi feki wa football wameibuka, wachambuzi wanaochambua maisha ya mtu binafsi kuliko football. Sasa huyu mchungaji na wale wachambuzi wapiga ndui mjini tofauti yao ni nini?
E Mungu liokoe taifa hili na taifa letu zuri. Kwa hiyo hicho ndicho amekiandika Haji Manara kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Lakini sasa tusikilize kauli za viongozi wote wawili, Ali Kamwe na Haji Manara, wakizungumza juu ya mchungaji Mashimo.
Kwa kweli sikuwa chochote, namuona tu mtu mwendawazimu tu, hawezi kuwa mchungaji. Hao wanaharibu tu kanisa na wanamchezea Mungu. Huyo sio mchungaji, huyo mwendawazimu. Mchungaji kwanza na mambo ya mpira anahusika vipi mchungaji na utabiri? Mchungaji kweli anamtii Yesu Kristo anaweza kuhusika na mambo ya kipumbavu ambayo yani uanze kutabiri upumbavu ambao kuhusu mwanzo wala mwisho. Huu mpira tu achie wenyewe. Kwa hiyo huyu ni mpumbavu na alichokitabiri ni upumbavu. Wao ametaka kutukanwa, lazima tumtukane. Mpumbavu tu kama wapumbavu wengine wote wanaotabiri mambo ya ovyo. Ajitabiri atakufa lini? Kama yeye mtabiri kwa watuambie atakufa lini? Mtabiri anaweza, mchungaji anaweza akahusika na kuna mambo ya ambaruti, sio mchungaji kweli. Wewe kanisa linachezewa namna hii. Kanisa gani wanachezea watu wajinga hawa? Kwa hiyo mimi nasema hawa kazi yao ni kupotosha na wanafanya watu sasa waanze ku question juu ya huo uchungaji wao na juu ya matendo yao. Mchungaji, kiongozi wa dini unayejiheshimu kabisa, unayefuata misingi na miiko ya dini yako, huwezi kujiingiza katika mambo haya yetu ambayo ya mpira, sijui ukatabiri mambo ya ovyo, ukanitaja mimi ni mtu mjinga mpumbavu tu. Sina kumwambia zaidi ya kwamba simjui. Kwa hiyo si sasa sababu ya kumtafutia kiki. Nazungumza mtu ambaye yani mtu wa ovyo tu, sina nini nyingine kumuita, ni mtu wa ovyo tu, mjinga mmoja tu. Sasa sisi kwa kazi zetu kushambuliwa ndo raha yenyewe. Yaani mimi kushambulia ni kitu. Kwanza ningekaa wiki moja bila kushambuliwa sio ni raha. Naweza hata nikaumwa nikalazwa kabisa. Ndo raha yenyewe. Mpira ndo nataka hivi yani. As long as kwamba unishambulii katika jambo ambalo linavunja misingi ya utu wangu moja kwa moja, mimi kwangu hainipi tabu. Mwingine yote utashambulia. Mimi kwanza ndo si lazima bwana. Kuna wengine wanakushambulia kwa sababu anayo hoja, lakini wako wanakushambulia kwa sababu ya kutafuta kiki na kama hivyo. Kwa hiyo hawa mimi hawanipi tabu, ndo raha yenyewe. Sasa utazuia watu? Huwezi kupendwa na kila mtu wala huwezi kusifiwa na kila mtu. Wewe wajibu wako ni kutekeleza majukumu ya kazi yako vile ambavyo taratibu za mkataba wako na sheria za nchi zilivyo. Period.
Mchungaji Shimo, yule sema Shimo ni Shimo. Mchungaji Mashimo bwana, mimi ni kijana mdogo sana kwa mchungaji Mashimo. Baada ya press conference nikaifuatilia ile press conference yake, na Mwenyezi Mungu yule bwana amempa kipaji. Unajua kile ni kipaji kuzungumza kwa kubwata. Kile ni kipaji. Ndio maana bwana akizungumza mishipa ya shingo inamtoka yote. Nikafuatilia ile press yote, huyu hoja yake ya msingi ni nini? Nikagundua kumbe hapa issue ni maokoto. Yaani issue ni maokoto. Ikawa bwana kapiga piga maneno, wiki haijakaa sawa kwenye sadaka. Kosa anataka Yanga tumpe sadaka. Sasa mimi ni kijana muungwana. Nimefika hapa nimeomba namba yake, mmenipa, nimemtwangia, nimejitambulisha, kakata simu. Mimi lengo langu nimchangie, kama ana buku tatu, buku nne nimchangie. Kataka sadaka, nimchangie.
Wanasema kuna utata jinsi ambavyo umejitambulisha.
Yeye amesema anafahamika mpaka wapi? Mbinguni. Nikamwambia Gabrieli hapa malaika nimekupigia simu, nikutumie kwa namba hiyo hiyo. Anashangaa Gabrieli gani? Sasa mbinguni gani anafahamika? Eh bana, Yesu kasema mpaka mbinguni anafahamika. Nimempigia juzi mashuhuda, bana Gabrieli malaika hapa, nikutumie kwa namba ipi? Wewe Gabrieli gani? Nikamwambia he, wewe si malaika unafahamika na mbinguni. Kakupigia Gabrieli sasa hapo, zungumza naye. Kakata simu kakimbia. Mwambieni mchungaji namba yangu ndio nilompigia mwisho 15. Maokoto yapo nitampa. Si anataka sadaka, tampa buku tatu, buku nne nitampa. Apate kutulia kidogo. Maana yake unajua inampea kimuhemuhe Yanga, inampa kimuhemuhe. Kwa hiyo tumtulize na maokoto atulie. Kuna watu wengine mpaka maokoto.
Anasema Yanga timu yake.
Kweli nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Hajakosea yule ni Yanga kwa sababu nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Ila bahati mbaya kwenye mambo ya kimaisha kwa mtu anaweza akakengeuka enda huko enda huko enda huko, baadaye anarudi kote nyumbani. Kwa hiyo sisi kama ni Yanga tunamkaribisha na hatuna shida naye. Kama issue ni maokoto tampa, wala sio na shida.
Sasa huyo Haji Manara anafungua domo lake kama la punda. Wa, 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 wa. Unanitukana mimi? Who are you by the way? Mimi ni brandi. Brandi yangu ni zaidi ya Haji Manara. Brandi yangu ni zaidi ya nani? Ya Ali Kamwe. La, yani Haji Manara brandi yake na Ali Kamwe brandi yake wakichanga kwa pamoja hata robo kwangu hazifiki. Mimi najulikana mpaka mbinguni, mpaka mbinguni. Malaika, makerubi, maserafi wanajua Tanzania yuko jembe. Sasa ambao wanajulikana kwenye makasino tu ndio wanapiga kelele. Mimi ni mchungaji wa taifa. Sasa basi, Waziri Gawa hapa kawaombea msamaha, lakini wasipoleta sadaka mkononi mwangu, meladhuri mkononi mwangu, waje tu na sadaka ya huruma, ya upendo, ya upendo, hata shilingi 10,000 aniletee tu Haji Manara na Ali Kamwe, kila mmoja na ya kwake, ndio ushindi wao kwenye marudiano. Wasipofanya hivyo wataoga mvua.
Haya, maoni yako ni yapi hapo? Share nami komenti yako hapa katika taarifa hii, tayatazama na kuyasoma katika taarifa inayofuata. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.